Wale jamaa wakati wameniinamisha, neno la maarifa kutoka kwa Roho Mtakatifu likaja. Nikawaambia, jamani wazee, kabla hamjanichinja naomba tufanye dibeti. Dibeti yenyewe ni hivi: mimi niko tayari kufa na sikimbii, nifungeni kamba mikono na miguu, mniache hapa, lakini nyinyi nendeni mtaani, kamateni kichaa mmoja mwenda wazimu mnayejua huyu ni mwehu, mumlete hapa katikati. Nyinyi mkae hapo msome dua, mimi niwe hapa nimwite Yesu. Kila mtu aombe Mungu wake ili huyo Mungu amponye kichaa. Mungu wenu mtakayemswalia akimponya kichaa mtanichinja, lakini Yesu wangu ninayemuomba akimponya kichaa mimi siwachinji, ila mnaokoka.
Kumekuwa na utaratibu wa baadhi ya watu kuandaa makongamano, mijadala, kwenda kubishaniana masuala ya dini, alafu mwisho wa siku kunakuwa hakuna solution. Badala yake upande fulani unajikita kwenye kukufuru. Nikawa naona mmoja anasema sijui Yesu aliiba punda, mara sisi tukabishane Yesu ni Mungu au sio Mungu, kimeenda kimerudi. Sasa kuna vingi vinazungumzwa hapo ambapo kimsingi ukifuatilia ni makufuru. Sasa ningependa kushauri watu mnaofanya huu taratibu mngeacha kabisa, kwa sababu Wakristo hatubishanagi kwa maneno mengi kwenye kumkonfamu Mungu wetu. Sisi tuna matendo zaidi ya maneno. Ukisoma habari za Nabii Eliya, hakubishana kwa maneno na wale manabii wa Baali. Akasema, nitengenezeni ng'ombe hapa na nyinyi chukueni wa kwenu. Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye Mungu wa kufuatwa. Nikawa naona mtu mmoja anasema sisi wa dhehebu fulani mtupime kwa kufufua wafu. Kwa sisi tunamkonfamu Mungu wetu kwa matendo, uponyaji, kufunguliwa, kutoa pepo, kufufua wafu, kutakasa wenye ukoma. Matendo haya ndio yanamkonfamu Mungu wetu na sio mabishano ya maneno ambayo mwisho wa siku hicho mnachokiita mmekiandaa kwa lengo la kuelimishana kunakuwa sio kuelimishana tena, badala yake yanakuwa ni makufuru. Kwa hiyo wote ambao mna hii tabia, ningewashauri muache, mtafuteni sana Mungu ili mumthibitishe huyo Mungu kwa matendo. Yesu sio Mungu, si Yesu hakufanya chochote. Pelekeni kwenye matendo. Leta hapa mtu mwenye tatizo fulani, ninyi ombeni kwa jina la Mungu wenu na sisi tuombe kwa jina la Yesu. Yule atakayeponya huyo mtu ndo Mungu wa kufuatwa. Kwa tutumie zaidi matendo badala ya maneno. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:20 anasema, E Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana. Sasa mnaweza mkasema mbona ni mijadala ya kidini? Kinachozungumzwa hapo sio maneno ya dini, maana imejikita kwenye makufuru na mashindano ya elimu iitwayo elimu kwa uongo. Kwa unakuta watu wanatumia elimu kwa uongo, wanatengeneza swali la uharibifu ili mradi kucrash Ukristo, kuona huku kuna ushetani, kimeenda kimerudi, si Yesu hana uwezo, makufuru tu yamejaa hapo. Sasa maandiko yanasema ujiepushe na maneno yasiyo ya dini. Hapo hakuna dini inayoenezwa hapo, hayo ni maneno yasiyo ya dini, ndio maana kuna makufuru yamejaa hapo, yasiyo na maana na mashindano ya elimu. Kwa mnachokifanya ni mashindano ya elimu inayoitwa elimu kwa uongo. Maana unakuta hata maswali yanayoulizwa na baadhi ya watu wa dini fulani yamejikita kwenye uongo na hayako straight according to Bible. Kwa Mungu awabariki sana, lakini pia Mungu awasaidie. Wakristo hatuithibitishi imani yetu kwa mabishano ya maneno, tunathibitisha kwa matendo.
Kuna wale waliokuwa wa Yoeli. Yoeli akasema, Bwana, makutano makubwa yako katika bonde la kukata maneno. Walikuwepo watu wa Amosi. Amosi akasema hivi, siku za Bwana zinakuja. Kuna watu walikuwa wa Habakuki, akasema hivi, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake. Kuna watu walikuwa wa Esther, akasema tufunge pamoja na Mordekai. Kuna watu walikuwa wa Musa. Wa Musa walikuwa wanagawa bahari ya Shamu, kwamba piga fimbo hapa maji yagawanyike. Kuna watu wa Yoshua, Bwana mimi nakanyaga maji yakiwa vile vile anatembea. Kuna watu wa Samueli, mimi naomba na radi inatoka juu inapiga hapa, Wafilisti wote wanaangamia. Kuna watu wa Sauli, Sauli anasema mimi nataka vita. Kuna watu wa Daudi, ndiye anasema hivi, mawe matano situmii yote, natumia moja tu, mengine nayatumia siku nyingine. Kuna watu wa Yona, nimetumwa huku na huko ndo nakoenda, naenda kuwahubiria watu habari njema. Kuna watu wa Habakuki, kuna watu wa Yona, kuna watu wa Yoeli, kuna wa Malaki, kuna watu wa Gwajima. Sasa wenyewe ni kufufua tu wafu.
Mungu awabariki sana. This is Prophet Justine.
Shalom.